Yesu bado tu angefanya nini? Angekuwa betrayed. Na kwa hivyo kulingana na mimi siwezi nikamwekea Yuda makosa kuwa alifanya kosa, kwa sababu alitumika kama chombo, siwezi nikamhukumu. Ndio.
Na barabara kabisa, mtazamaji wetu, wakati mwingine mwafaka kabisa tunakuletea swalibalagha moja kwa moja kutoka hapa Kenyatta Hospital, na niko na dada tayari yuko sambamba kabisa na anameremeta kweli kweli. Dada ujambo?
Si jambo dada.
Unaitwa nani?
Kwa majina ni Flavia Mokera Nyakambi from Mbagathi SDA Church.
From Mbagathi SDA Church.
Ndio.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari mie.
Je, Yuda alifanya vizuri kumsaliti Yesu ndiposa tupate uponyaji ama alikosea?
Kulingana na mimi naona hakukosea, sababu kama hangemsaliti basi tungeendelea sisi kuishi kwenye dhambi. So kulingana na mimi naona hakukosea.
Alifanya jambo la busara.
Si la busara sana, lakini pia lina manufaa kwetu sisi wenye tunaishi wakati huu.
Na mbona Yesu akasema ole wake yule ambaye anamsaliti mwana wa Adam?
Alisema hivyo kwa sababu pia kusaliti si nzuri, sababu pia wewe ukisalitiwa na rafiki yako itakuwa jambo mbaya sana. Lakini kwa sasa hivi kama hangemsaliti, sasa hivi sisi Wakristo bado tungekaa kuishi kwenye dhambi. Ndio.
Kwa hivyo tuseme kwamba Yuda ameingia katika ufalme wa Mungu.
Naona ameingia, ndio sababu alisamehewa. Kulingana na mimi, sijui wengine, basi mimi naona alisamehewa.
Kwa hivyo unasatwika mtoto wako jina Yuda.
Akiwa mwanaume nimwite Yuda, that is Judas. La, sipendi jina hilo.
Mbona upenda huyo mtu ndiye alifanya kabisa tukapata uponyaji hapa duniani?
Sababu sasa hivi kwa mtoto wangu wa kwanza nishampa jina, lakini jina Judas pia bado nina ile tashwishi ya kwamba je, mtoto wangu pia atakuwa msaliti duniani ama? So sitaki kuingiza mtoto wangu kwenye majaribu ambayo naweza angamia. Ndio.
Naam, shukrani kabisa mtazamaji wetu. Nimepata pia ndugu yuko sawa kabisa, ndugu ambaye ni mtanashati kweli. Kuna dhihirisho ni kwamba ana shati ambalo linapendeza kweli, maanake akaitwa mtanashati na kweli anameremeta. Kitu ambacho nimegundua kwamba mtu akimpokea ama akizaliwa mara ya pili hakuna haja ya kutumia mafuta ya kuchipaka, ila anatumia pia avocado tu kuchipaka. Ama ndugu hapo nimedanganya?
Ndio hivyo, mimi natumia mafuta na wokovu.
Wewe unatumia mafuta kweli? Mafuta na wokovu.
Livyo.
Sio kwamba unachukua tu avocado unachipaka na unaendelea kunawiri.
Hapana, unachanganyisha na wokovu, roho inakumetameta.
Hiyo ndio inametameta vizuri sana.
Ndivyo.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Iza Nguono.
Isa Ngono.
Yes.
Umetoka sehemu gani haswa?
Natoka pande la Siaya. Siaya.
Nina swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari.
Je, Yuda alifanya vizuri kumsaliti Yesu ili tupate wokovu ama alikosea?
Kwangu nafikiria alikosea. Nadhani kuwa alikuwa anatimiza andiko, lakini kwa njia lingine pia tungepata wokovu kwa njia ingine kama si kusaliti. Kwa sababu tuwaelewa kuwa kusaliti generally it's a mistake. Ni makosa kusaliti, especially kusaliti mtu kama Yesu. Ni makosa. So nadhani kuwa alifanya kosa.
Kwa hivyo umejua kama yeye asingemsaliti Yesu, unajua sisi hatungepata uponyaji. Njia gani ingetumika ili tuweze kupata uponyaji kama sio Yuda kumsaliti?
Nafikiria kuwa tungepata wokovu kwa njia ingine. Labda mtu mwingine angesaliti, lakini si yeye specifically. Kosa lake ni yeye mwenyewe kuilifanya. Labda mtu mwingine angefanya kosa hilo, lakini yeye mwenyewe akiifanya pia ni kosa.
Unasema kwamba Yuda asingefanya hivyo, kungetokea mwingine ambaye afadhali mwingine angefanya.
Afadhali mwingine angefanya, lakini yeye alione mbinguni.
Kama nani? Kama nani huyo?
Hata wewe ungelifanya.
Hapana, mimi wakati huo si kuwepo, maanake wale waliokuweko ndio waliofanya hilo swala.
Labda tungeishi mpaka saa hizi. Natumai kungekuwa na mtu tofauti, hata kama ni hiyo nyakati lazima ingefanyika hiyo nyakati. Kuna mtu hiyo nyakati angelifanya ndio andiko litimizwe.
Kwa hivyo lakini sio Yuda.
Labda sio yeye.
Mbona useme sio Yuda? Manake yeye alikuwa anatembea na Yesu hapa kwa hapa. Mbona asiwe yeye awe mwingine?
Kwa sababu kwa ile andiko ilikuwa lazima ingekuwa mtu karibu. According to andiko vile liko, ni mtu karibu na yeye angemsaliti. Labda tungesema mtu mwingine tofauti na Yuda. Among the 12 disciples, maybe one of them ama someone just very close na Mungu angemsaliti. Labda
Kwa hivyo unasema angekuwa mwingine alingekuwa kosa, lakini kama ni Yuda alikosea.
lingekuwa kosa, lakini sasa kwa hili lilimpata Yuda. Alikosea ndio, lakini sasa lilimpata yeye, labda lingepata mtu mwingine.
Je, na Fahamu kwamba yeye asingefanya hivyo sisi tungekuwa tumekufa wote, maanake Mungu alikuwa anataka kuangamiza dunia kwa maofu ya mwanadamu aliyokuwa ameifanya.
Na kwangu nafikiri kuwa Mungu ana mpango wake, labda tungepata njia lingine la wokovu. Naona ni kama tungepata njia ingine la wokovu.
Ama Yakobo angejitolea akufe kwa ajili ya Yesu.
Hata yeye mwenyewe angechukua maisha yake, nadhani sasa labda angekuwa mbinguni mahali ametulia.
Na mtazamaji wetu, nimepata ndugu pia yuko sawa kabisa. Ukimwangalia unasadhani ni Musa ambaye alikuwa anachukua wana wa Israeli akiwapeleka kule Kanani, na huenda nie, lakini nikimuulizia kidogo pia tutaweza kufahamu mengi kutokana na vile yupo. Ndugu hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Kwa majina anafahamika kama Samuel Migiro.
Unaitwa Samuel Mikiru
Ama kwa jina la rahisi tumia Atina.
Atina. Na unaonekana kama we ni mtu wa zamani wa kina Musa, kina Yakobo. Ni wewe ama ni mwingine?
Sio hivyo, kwa sababu unajua sisi tumezaliwa hiki kizazi. Sasa Musa na Yakobo walikuwa kizazi chao na kiliweza kumalizika. Yes.
Lakini labda wewe unaweza kuwa umefuata zile nyayo.
Huenda ikawa kwa sababu naitwa Samuel na unajua Samuel alikuwa na cheo tatu.
Naam.
Judge, alikuwa pia ni mfalme na alikuwa mwamuzi.
Na mkulima pia.
La hasha, alimtumikia Mungu.
Hakuwa mkulima. Oh, alikuwa anamtumikia Mungu lakini hakuwa anafanya ukulima.
La hasha, alikuwa hekaluni siku zote.
Nina swali kwako, sio kama uko tayari.
Yes. Niko tayari.
Je, Yuda alifanya vizuri kumsaliti Yesu ndiposa tupate uponyaji ama alikosea?
Juda alikosea. Hakufaa kufanya hivyo kwa sababu walikuwa wamekuwa na Yesu kwa muda huo wote. Na hata siku zake za mwisho hapa duniani Yesu akamwambia kuna moja kati yenu atanisaliti. Wakauliza kila moja, kila moja akajaribu kufikiria ni yeye, na ilipofika Yuda, Yesu akamwambia umesema. Na Yuda hakuchukua hata muda mwingine aende kuuliza itakuwaje, yeye aliendelea tu.
Kwa hivyo unasema alikosea kabisa.
Yeye alikosea kwa sababu ilikuwa imetabiriwa kitambo sana kwa mwili wake utaweza kuanguka na ataliwa na umbwa. Na angekuwa mtu wa kuweza kumkaripia Mungu ingekuwa rahisi kwake.
Oh, sasa unasema kwamba Yuda alifanya vibaya sana kwa usaliti Yesu. Unajua asingefanya hivyo sisi hatungepata uponyaji, tungekuwa tu kwamba tuliangamizwa na Mungu, maana yake tulikuwa tumemkosea Mungu zaidi.
Kumbuka kwamba mpango wa Yesu kufa msalabani ilikuwa imewekwa kitambo sana hata kabla Yuda azaliwe. Yeye alitumika kama chombo tu na mwovu shetani. Angekataa, mwovu shetani angekosa mtu mwingine. Yes.
Na unasema mwovu shetani ndiye alitumia Yuda ama alitumia Yesu?
Mwovu shetani alitumia Yuda kwa sababu yeye alipenda pesa na alikuwa ameahidiwa kiasi fulani cha pesa. Kwa hivyo Yuda akaona hii pesa ni mzuri sana, wacha tu nimuuze. Hakuona kitu kubwa kuuza Yesu.
Kwa hivyo unasema kwamba yeye asingemsaliti Yesu mwenyewe angejipeleka msalabani ama ingekuwaje?
Yesu angejipeleka msalabani. Lazima kulikuwa na mpango mwingine pia ingepatikana.
Kama gani yenye unasema kwa ilikuwa ni mpango gani mbadala na ile ambayo Yuda alifanya?
Siwezi jua, mpango ya Mungu ni nyingi.
Ama angechemshwa kwa mtungi?
Ilikuwa imetabiriwa, kwa hivyo lazima angekufa msalabani ndio uhusiano wetu na Mungu uweze kurudiana.
Kwa hivyo unasema Yuda alifanya vizuri.
Hapa la hasha. Sio Yuda kama binadamu alikosea, lakini katika hali ya Kikristo pia lazima shetani angetafuta mbinu nyingine.
Alikosea.
Kumbuka alipelekwa kwa Barnaba baada ya hapo. Yes.
Unasema Yuda kama mwanadamu alikosea.
Yes.
Lakini unasema kwamba afadhali ingekuwa malaika.
Hiyo ilikuwa kazi ya malaika, ilikuwa ya watu wengine.
Na mtazamaji wetu, nduku ambaye yuko sawa kabisa, nduku ambaye ana ngozi la kunde, ambaye anapendeza kweli kweli, hata ukimuona kwenye kioo kweli yuko sambamba kabisa, ambaye amempokea Yesu kweli. Ukimpokea Yesu unaendelea kung'ara bila hata kula bila kunywa, lakini unakuwa sawa kabisa. Nduku, nimedanganya ama nimesema kweli?
Umesema kweli kabisa.
Nimesema kweli, hata sio lazima ukule.
Si lazima.
Leo umekula kweli?
Kidogo.
Umekula kidogo.
Naam.
Niko na swali kwako, sio kama uko. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric ama jina lingine Motari. Ndio.
Umetoka sehemu gani haswa?
Sehemu ambayo natoka, mimi ni mzaliwa wa Narok but nashiriki hapa Mbagathi. Ndio.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari kabisa.
Je, Yuda alifanya vizuri kumsaliti Yesu ndiposa tupate uponyaji ama alikosea?
Tukiangalia kwa prophecy inasema kuwa Yesu bado tu angefanya nini? Angekuwa betrayed. Na kwa hivyo kulingana na mimi siwezi nikamwekea Yuda makosa kuwa alifanya kosa kwa sababu alitumika kama chombo. Siwezi nikamhukumu. Ndio.
Kwa hivyo unasema Yuda ana kosa.
Yuda hana kosa kabisa.
Kama ni mbinguni inafaa kuwa amekaa mkono wa kuume wa Mungu.
Tatizo la Yuda ni ile wakati ambao alipata kuwa amemubetray Yesu, Alienda akafanya nini? Akachukua, akajihukumu yeye mwenyewe, akafa. Lakini kama angekuwa kama Peter vile alimkana Yesu alafu baadaye akakuja akajigundua na akatubu, pia naye angefanya nini? Angekubalika.
Unasema kwamba sasa hakwenda mbinguni.
Hapo sijui sasa. Kwa sababu tunaambiwa alichukua hukumu akajihukumu yeye mwenyewe, ndipo akaenda akajinyonga baada ya kurusha zile pesa ambazo alikuwa amepatiwa pale kwenye hekalu.
Kwa hivyo unasema Yuda angekuwa mpole, angeingia kwa ufalme wa Mungu pole pole bila kupingwa na kitu chochote.
Kulingana na mimi ni ukweli. Ndio.
Kwa hivyo sasa ingekuwa kwamba wewe ndio unamchukua umpeleke mahali pazuri, ungemweka wapi huyo Yuda?
Unajua hukumu ni ya Mungu, so kwa hivyo siwezi nikasema mimi
Ukipewa nafasi, umepewa nafasi kwamba Yuda huyu amemsaliti Yesu, mfanyie jambo ambalo unataka, unasafanya namna gani?
kwa kumsaliti, kwa sababu ilikuwa imeandikwa hapo ningemsamehe. Lakini pale ambapo yeye mwenyewe alichukua ile akaamua akajitoa uhai, hapo sasa ndio mahali penye makosa inatokea.
Unasema wewe ungemsamehe hata mnunulie soda kunywa kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa amefanya.
So upande wa soda hapo sijui. Hapo ndio umesema.
Ningependa urudie kifungu hiki kwa Kizungu. Hata ilipotimia jioni,
When it came in the evening,
Yesu aliketi chakulani pamoja na wanafunzi wake,
Jesus sat on the table with his disciples, and he took a cup and he blessed it.
akatwaa kikombe, akakibariki, akasema, nyweni hiki, manake hii ndiyo damu itiririkayo kwa ajili ya wengi.
And he said, take this cup, it is the blood that hapo nimechanganyikiwa.
Akatwaa kikombe akabariki,
He took the cup and blessed it.
akasema, kunyweni hiki, manake hii ndiyo damu itiririkayo kwa ajili ya wengi.
And he said, take this blood because as a sign of the blood which will be shed. Yeah.
Kwa ajili ya wengi.
Because of for many. Yeah.
Akatwaa mkate, akabariki, akasema, kuleni, huu ndio mwili wangu ambayo unajitolea kwa ajili ya wote.
And he took the bread and he blessed the bread. And he said, take this as a sign of the body that will be, pardon?
Akasema, huu ndio mwili ambao unajitolea kwa ajili ya wote.
And he said, take this as a sign of the bread which I have given for many. Yeah.
Haya, ndugu mtazamaji, kweli ndugu amekuwa sambamba kabisa hapa, amesema kizungu, kizungu mkuti, kuna kizungu, kizungu mkuti, kuna kizungu, kizunguzungu na vizungu vingine tofauti kabisa. Kwa hivyo umeipata kwa njia ambayo ni safi kabisa ndugu, kila ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Thank you so much. Ukuwe na wakati mwema pia.
Haya, kwa heri.
Asante.
Asante. Na mtazamaji wetu, ni wakati mwafaka kabisa. Nimepata ndugu ambaye amevalia nguo ya manjano, anapendeza kweli kweli, na ana miwani, na najua kwamba mtu akiwa na miwani anaona mbinguni direct bila kupoteza jambo lolote. Kaka, hapo nimesema ukweli ama nimedanganya? Yuda alifanya vizuri kumsaliti Yesu ndiposa tupate uponyaji ama alikosea?
Alikosea, manake haikuwa mpango wa Yuda. Yeye alimruhusu muovu yule shetani kumpatia tamaa ya pesa ili aweze kufanya nini? Ili aweze kumuuza Kristo. Lakini haikuwa tarajio ya Kristo ili aweze kutumika, manake Kristo pia aliweza kumkumbatia akamweka katika kile kikundi cha washauri wake 12. Lakini haikuwa tarajio yake ya kwamba yeye mwenyewe amsaliti. Alitarajia anapomkimu katika kile kundi naye aweze kujengeka kiroho na aache maneno maovu, lakini hakuweza kufanya mabadiliko hayo.
Kwa hivyo unasema Yuda alikosea.
Alikosea.
Kwa hivyo unajua Yuda asingefanya hivyo, sisi hatungepata uponyaji.
La hasha. Mambo ya kimbingu ama mpangilio wa kumwokoa mwanadamu ni mpangilio ambao ulipangiwa kule mbinguni. Haikuwa imesemekana, ingeonekana ya kwamba Mungu ni mbaya ikiwa amekuchagua wewe mwenyewe uende umhukumu. La hasha, haikuwa hivyo.
Kwa hivyo hakuna yule ambaye alikuwa amechaguliwa.
Hakuna yule Mungu alichagua mwanadamu aende amfanyie nini? Aende amsaliti. Mwanadamu mwenyewe katika zile tamaa zake aliweza kuingia katika majaribu hayo.
Kwa hivyo tuseme ilikuwa ni majaribio, na angeruka hiyo majaribio, tuseme kwamba Yesu asinge sulubiwa.
Pale siwezi kusema kuwa kwa sababu ilishatendeka, ishatendeka.
Sasa kile ambacho kimetubakia ni tukubali wokovu ambao tulipata kutoka kufa kwa Yesu Kristo.
Na Yuda asingefanya hivyo, ni mbinu gani ama njia gani nyingine ambayo imetumika ili Yesu kuokoa ulimwengu?
Mambo ya kimbingu nami siwezi zungumzia kwa sasa. Kuna yale ambayo yamefichuliwa, tutafichuliwa tu Kristo akirudi. Ndiyo.
Haya, mtazamaji wetu, mambo safi kabisa, mambo yanaenda visawasawa kweli kweli. Nimepata ndugu wako hapa na ndugu ambao wanapendeza kweli kweli ndani ya Kenyatta Hospital, na nimepata ndugu wa kwanza yuko hapa. Ndugu, ujambo?
Si jambo.
Unaitwa nani?
Achebi Dismas, eh?
JB Dismas.
Achebi.
JB.
Yeah.
Umetoka sehemu gani haswa?
Sehemu zangu hapa Nairobi ama Western.
Popote ambako unatoka.
Natoka mtaa ambao unaitwa Kibera namba 8. Yeah.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Yeah, niko tayari kabisa.
Je, Yuda alifanya vizuri kumsaliti Yesu ndiposa tukapata uponyaji ama alikosea?
Okay, hilo ni swalibalagha. Kwangu mi naona kila kitu ina purpose yake. Mi naona kwa kuwa angemsaliti watu wengi tungepata uponyaji. Mi kwangu naona ilikuwa ni mipango ya Mungu ambapo ilikuwa mzuri. Ndio baada ya kuwa kusaliti Yesu ndio tukapata hii uponyaji. Angelifanya hivyo ingekuwa bado watu wengine uponyaji hakuna kabisa. Mi kwangu naona hivyo.
Kwa hivyo unasema kwamba Yuda wakati alikufa ameenda mkono wa kuume wa Mungu, manake alifanya jambo la busara.
Okay, what I know, kile ambacho najua kuna ile kuomba msamaha. Kama Yuda aliomba msamaha, utampata huyo mkono wa kulia Mwenyezi Mungu. Lakini kama alifanya kile kitendo na kuomba msamaha, hawezi kuona ufalme wa mbingu kabisa.
Sasa utaomba msamaha aje na umefanya jambo ambalo linasaidia wengi? Utaomba kweli msamaha hilo?
Okay, najua lisaidia wengi lakini lilimuumiza pia Yesu Kristo. Ya, kwa kuwa najua alichapwa mijeleti, kupigwa, kutandikwa, ni jambo ambalo limuumiza pia. Limuumiza yeye, lakini alikuwa anatuokoa sisi watenda dhambi.
Kwa hivyo unasema ile mateso ambayo Yesu alipitia yalikuwa magumu sana.
Sana, ni mwanadamu wa kawaida hawezi kabisa.
Ni njia gani ambayo angetumia ili asiumie sana, akufe polepole kama?
Hata mimi swali ngumu lilo kabisa, lakini mimi naona yote ilikuwa tu mpango Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa alikuwa anafanyiwa adhabu na binadamu, lazima wangemshughulikia polepole, yaani kumsikizia uchungu kabisa. Yeah.
Afadhali wangemkata makucha na akufe tu polepole bila kusumbuliwa, bila kuumia.
Okay, sitaki kuongea vibaya vile, lakini mimi naona tu ni vibaya kabisa. Kwa kuwa ingekuwa ile, unajua zile enzi kukuwa na bastola manini bunduki, niko sure kungekuwa na bastola hata wangempiga Yesu risasi mara moja na tuokoe.
Mara moja tu na tuokoe.
Lakini kwa kuwa kuwa na bastola na wale watu walikuwa wakatili, hawana huruma, wakaamua mtandike Yesu Kristo mijeleti. Ndio at least. Na yote vile nimesema kwanza ya kwamba ni mpango Mwenyezi Mungu. Ndio binadamu waone venye Yesu alipitia magumu kwenye msalabani, ndio at least kan kubadilika wabadilike.
Haya ndugu, ningependa kwamba pia tusongee huyu pia tuweze kufahamu naye ako namna gani. Ndugu hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Lumumba Shem.
Uko tayari katika swali letu?
Uko tayari kabisa.
Je, Yuda alifanya vizuri kumsaliti Yesu ndiposa tukapata uponyaji ama alikosea?
Alikosea. Alikosea na pia alifanya vizuri pia. Naam.
Alikosea, alifanya vizuri. Ni gani sasa ndio gani?
Kubwa ni alikosea. Alikosea.
Kwa hivyo unasema kwamba Yuda alikosea sana kumsaliti Yesu ndiposa tukapata uponyaji.
Naam, kosa lake lilikuwa kusaliti. Lakini Yesu hakufanya kosa kwenda msalabani kutufia. Kosa ya Yuda ilikuwa kusaliti Yesu na kujinyonga baadaye. Naam.
Na unafahamu kwamba ni jambo gani ambalo lilikuwa lilisababisha kwamba watumie Yuda ili kuweza kumsaliti Yesu? Ni jambo gani ambalo lilifanya mpaka Yuda akaamua kufanya hivyo?
Nadhani Yuda alikuwa na wivu kwa sababu nadhani alikuwa nadhani Yesu hakuwa anampenda vile anapenda wale disciples wengine. Naam.
Unafahamu kwamba Yuda, Wayahudi hawakuwa wamefahamu Yesu, manake wanafunzi wake wote walikuwa wamefanana. Ndiposa wakataka mtu wa kuwaonyesha Yesu sahihi ni mgani. Ndiposa akatumia Yuda ambaye alikuwa karibu na Yesu, ndiye akatambua kwamba huyu ndiye Yesu. Unafahamu hilo?
Nafahamu. Naam.
Kwa hivyo unasema Yuda alikosea.
Naam, alikosea.
Sasa sisi hatungepata uponyaji. Ingekuwa kwamba alikataa kufanya hilo swala, ingekuwa kwamba sisi saa hii tumeangamia, manake Mungu alikuwa anataka kuangamiza dunia, manake tulikuwa tumejawa na maovu.
Ilishaamuliwa, ukisoma kitabu kitakatifu, ilishaamuliwa, Yesu alishaamua kuja kutufia. Sasa Yuda alitumika kwa hiyo process ama kwa hiyo safari ya Yesu kuja kutufia.
Ndiposa hiyo ahadi ikatimia.
Naam.
Sasa alifanya vizuri ama alifanya vibaya?
Bado alifanya vibaya. Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba asingefanya hivyo, angekuwa tu hivyo alafu Yesu akufe tu vile mwenyewe alikuwa anataka.
Naam, Yesu angekuja tu atufie, hata kama si msalabani, lakini jambo lilikuwa aje atufie kwa sababu
Angekonjeka ama angekatwa makucha ama angenyongwa.
Siwezi sema hayo. Kuna njia nyingi. Hayo pia ni njia zingine, lakini kuna njia zingine za kufa pia. Si lazima haya.